Nashukuru Mheshimiwa Spika. Kwanza kabisa napenda kuipongeza sana serikali kwa kuja na sera ya elimu bure na uwekezaji mkubwa katika miundombinu. Lakini napenda niseme kwamba kama tutaendelea kutotilia maanani swala la lishe shuleni, jitihada hizi zote zipo hatarini. Nasema hivi kwa sababu mtoto anapokuwa darasani lazima aweze kufikiri, kuelewa, kuchakata, kukariri kile anachofundishwa na mwalimu. Lakini kama ubongo wake haufanyi kazi vizuri, kama ubongo wake haujapata virutubisho sahihi, basi mtoto huyu hawezi kujifunza ipasavyo, na hiyo ni sawasawa na kutegemea gari halina mafuta liweze kutembea. Mheshimiwa Spika, wanafunzi wetu wanatoka nyumbani alfajiri, wengi wanakuwa hawajala, wanakwenda shule wanashinda njaa. Akiwa darasani tumbo linanguruma. Tumbo linanguruma kwa sababu linakosa kitu cha kusaga na kupeleka kwenye ubongo. Kwa hiyo mwanafunzi anakosa umakini kiasi kwamba mwalimu anaweza kutoka kufundisha, ukamuuliza mwanafunzi mwalimu kasema nini, akasema sijui. Mtoto yule ukahangaika kumpiga na kusema kwamba ni mtukutu, hana adabu, hasikilizi darasani, lakini kumbe ubongo wake ulisizi kufanya kazi kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ningependa kuikumbusha serikali kwamba pia hali ya udumavu nchini inachangia kwa kiasi kikubwa kwa watoto kutoweza kufaulu na kufundishika shuleni. Wenzetu wa TAMISEMI, wataalamu wa lishe TAMISEMI wanatuambia kwamba katika kila darasa la watoto 45, 15 hawafundishiki. Sasa Mheshimiwa Spika, tupate picha, tuna jumla ya wanafunzi milioni 11. Kama katika kila 45, 15 hawafundishiki, ina maana pamoja na jitihada zote hizi tunaendelea kufifisha hizi jitihada kutokana na uelewa na ufaulu, ndio maana unakuwa uko chini. Kwa hiyo mimi naomba serikali iweke mikakati madhubuti ya kuhakikisha kwamba kila shule hususan za kutwa pia wanazalisha mazao yenye lishe, kwa mfano viazi lishe, marage lishe, mahindi lishe na mengineo, ili kuhakikisha ya kwamba watoto hao hawashindi shuleni wakiwa na njaa. Na napenda pia kusema kwamba pamoja na jitihada zote za elimu bure, pamoja na jitihada zote za miundombinu bora, ikiwa bado tutaliweka pembeni swala la lishe shuleni, jitihada hizi zote zitafifisha malengo ya serikali ya kuhakikisha kwamba elimu yetu inanufaisha watoto wa Kitanzania. Kwa hiyo mimi naiomba sana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ije na mkakati madhubuti, tunakwenda kufanya nini ili kuhakikisha watoto wanapata lishe shuleni.